Msiipende dunia, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kuna mwingine ataanza kusema sasa, wewe mtumishi, wewe mtumishi, unaniambia nisiipende dunia, unaniambia nisiipende dunia. Wewe hiyo Facebook si dunia, wewe hiyo si yaani Wakristo wa leo kazi ni ubishi, kazi ni mambo ya yani tunataka tupingane, tunataka tubishane, tunataka tuvurugane kwa ajili gani inatokea hivyo? Na kitu nilichojifunza hapa ni hichi hapa. Ukimwambia mtu kitu cha ukweli kinachomkuhusu, kinachogusa maisha yake, hapo ndipo yani kama vile umechukua spirit umeweka kwenye kidonda, yani umechukua ile dawa vidonda, ile kidonda kiko kibichi, ukaenda ukaweka spirit pale pia maumivu yanavyoumiza, mtu anaweza ka comment vyovyote anavyotaka kucomment.
Ona hapo kile ambacho kimeendelea.
Maumivu yanavyoumiza, mtu anataka kucomment vyovyote kwa sababu anaona mbona unanigusa, mbona ili jambo linanihusu mimi?
Tumekuwa tukisema kwamba hizi nywele bandia, wigi, mabambucha, lasta, meshi, makucha bandia, nkope bandia.
Yaani Wakristo leo tumekaa katika hali ya ubishi. Sikiliza niwaambie.
Tumekuwa tukisema hivi vitu vinatoka kuzimu, lakini watu wengi hawezi wakaelewa, na vimeambatanishwa na roho. Tunaposema kutoka kuzimu, sio kwamba vimetengenezwa moja kwa moja kuzimu. Vinatoka hapa duniani, kama ulivyoona watu wananyolewa nywele zimetolewa kwenye sadaka, zimetolewa sadaka kwenye miungu. Hii ni imani kama ulivyoiona, ni imani ambayo iko India. Watu wanafanya sherehe ya kwenda kunyoa nywele, yani nywele zimetumika kama biashara. Mtu anaenda kunyoa nywele za kwake, anapeleka sokoni, anauza. Lakini pia kuna
में महिलाएं अपनी मन्नत पूरी हो जाने के बाद मन।
Et voici probablement d'où elles viennent. Dans cette région au sud-est de l'Inde, la religion est partout. Rien n'est trop précieux pour les dieux de l'hindouisme. Les pèlerins les vénèrent en multipliant prières et offrandes. Et ici, le don suprême, c'est celui des cheveux. En signe de sacrifice et de gratitude, y compris pour les enfants.
C'est la première fois que je donne mes cheveux.
Et tu les donnes à qui?
C'est pour les dieux.
Il y a 2 mois, ma fille souffrait de la varicelle. Nous étions très inquiets et nous avons beaucoup prié en promettant que si elle guérissait, on viendrait au temple et on offrirait ses cheveux.
Après le rasage, les cheveux les plus longs sont placés dans cette boîte à offrandes.
Personne ne sait où ça partira. C'est simplement un don au temple. Allez-y, mettez-le dans la boîte.
Après, les temples vont vendre ces cheveux aux enchères, dans le plus grand secret. Les caméras sont interdites. Le prix des mèches, jusqu'à 350 € le kilo pour les plus longues. Rien que dans ce cheveu. En signe de sacrifice et de gratitude, y compris pour les enfants.
C'est la première fois que je donne mes cheveux.
Et tu les donnes à qui?
C'est pour les dieux.
Il y a 2 mois, ma fille souffrait de la varicelle. Nous étions très inquiets et nous avons beaucoup prié en promettant que si elle guérissait, on viendrait au temple et on offrirait ses cheveux.
Après le rasage, les cheveux les plus longs sont placés dans cette boîte à offrandes.
Personne ne sait où ça partira. C'est simplement un don au temple. Allez-y, mettez-le dans la boîte.
Après, les temples vont vendre ces cheveux aux enchères, dans le plus grand secret. Les caméras sont interdites. Le prix des mèches, jusqu'à 350 € le kilo pour les plus longues. Rien que dans ce camion, il y a 170 kilos de cheveux, des dizaines de milliers d'euros. Les acheteurs, ce sont des usines spécialisées comme celle-ci.
Cheveux qu'on rachète au temple.
They start.
Ils ont cet aspect.
They are sorted out
Les ouvrières les trient par catégorie.
same hair. So each and every they are segregated and do it for tangle free.
Donc chaque mèche est démêlée et elles sont finalement attachées ensemble.
Les cheveux sont lavés, relavés encore, et puis séchés. Certains sont décolorés et recolorés.
Avec un contrôle très strict, puis exporté vers plus de 55 pays. Résultat, le chiffre d'affaires de cette entreprise dépasse les 7 millions d'euros par an. Gagné grâce à la dévotion des croyants.
Closure.
Un commerce juteux que le directeur assume totalement.
Here, every the temple which is getting hair free from the lady, they spend the money for a lot of charity work.
Les temples reçoivent les cheveux gratuitement des femmes. Et ils dépensent l'argent que nous leur donnons pour des œuvres de charité. Ils nourrissent les plus pauvres, ils financent.
They give poor people feeding.
Le fait d'acheter ces cheveux est une bonne chose, car nous transformons des déchets en produits d'exportation.
I am buying from the that we are converting waste into product. Now imagine the temple.
Imaginez, s'il n'y avait pas ce marché, le temple les jetterait.
If there is no market for it, they have to throw it.
Pour avoir le droit de se faire raser la tête, les croyants doivent même payer un peu moins d'1 euro pour cette offrande. Ils n'ont aucune idée de ce qu'il adviendra de leur chevelure. Vous saviez que vos cheveux étaient revendus ensuite?
Ah non, ça je ne le savais pas. Si mes cheveux sont vendus, ce n'est vraiment pas bien.
Seuls les responsables du temple savent ce qui se passe après.
D'un geste de dévotion est né un business mondial. Ces cheveux rejoindront d'autres têtes à Paris ou ailleurs.
Nawaza kila mtu anaona gisi bako njo natoa sadaka.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo unapofuatilia kipindi chetu cha Siri ya Imani. Nikukaribishe tena, ni muda kadhaa tumepita, tujapata tena nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini leo nataka nikuletee somo moja ambalo litakusaidia katika darasa la imani. Ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Darasa la imani, ijue kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Tumekuwa tukizungumza sana juu ya habari ya mapambo, kutumia vitu bandia, nywele, kucha, lipstick, lepsheni, angel face. Sasa leo nataka nikuletee kama ulivyoona hapo, umeona hapo kile ambacho kimeendelea. Tumekuwa tukisema kwamba hizi nywele bandia, wigi, mabambucha, lasta, meshi, makucha bandia, nkope bandia, tumekuwa tukisema hivi vitu vinatoka kuzimu, lakini watu wengi hawezi wakaelewa, na vimeambatanishwa na roho. Tunaposema kutoka kuzimu, sio kwamba vimetengenezwa moja kwa moja kuzimu. Vinatoka hapa duniani, kama ulivyoona watu wananyolewa nywele, zimetolewa kwenye sadaka, zimetolewa sadaka kwenye miungu. Hii ni imani kama ulivyoiona, ni imani ambayo iko India. Watu wanafanya sherehe ya kwenda kunyoa nywele, yani nywele zimetumika kama biashara. Mtu anaenda kunyoa nywele za kwake, anapeleka sokoni, anauza. Lakini pia kuna dini fulani ikaanzisha mifumo ya kuuza nywele zao, yani wanaweka sherehe fulani ya miungu, wanafanya ibada zile, wanatoa zile nywele zao, wananyolewa nywele kama ulivyoona wanavyonyolewa. Nywele hizo zinanyolewa. Baada ya kunyoa pale zinafanyiwa ibada kama ulivyoona tambiko fulani la kimiungu. Wakishafanya ile tambiko wanazichukua sasa, wanazipeleka kwenye viwanda, zinatengenezwa, zinasafishwa, wanazimodify. Baada ya pale zinaingizwa sokoni kuuzwa, zinapakwa rangi, kama ni bambucha, kama ni wigi nyekundu, nye blue, njano, nyeupe, rangi yoyote ambao wanataka, afu zinaingizwa sokoni, wanauza, wanatengeneza uchumi wa kanisa lao, wa dini yao. Sio kanisa, ni madini fulani, Mabudha, Hindu, kuna Shinto, kuna madini mengi sana, madhehebu mengi sana. Sasa wewe unajua nacheka kama mazuri, dunia ilikofika. Umeona watu wengi wanasema hizi ni katani. Nilizungumza madhara ya vitu hivi, nilizungumza madhara ya vitu hivi, lakini watu wengi hawezi wakaelewa. Moja ni vitu bandia, sawasawa na kitabu cha Kutoka ile sura ya 20. Anasema usijifanyie kitu chochote chenye mfano wa kitu kilichoko juu mbinguni wala duniani ukakiabudu.
Dans cette
Hiyo ni ibada ya sanamu, ni machukizo. Unachukua nywele bandia, nywele ambayo hata kama imetengenezwa na katani, unaweka kwenye kichwa chako, maanake hii ni bandia, ni mfano wa nywele aliyoumba Mungu.
pour vénère en offrande, le don suprême.
Umekosoa uumbaji wa Mungu. Jambo la pili, au kucha bandia au wigi au lasta au shedo, mawanja na vitu vingine, maana yake unakosoa uumbaji wa Mungu kwamba ungeniumba mdomo mwekundu, ungeniwekea wanja, ungeniumba na wanja, ungeniumba na shedo. Lakini madhara ya pili, nataka niende haraka sana kwa sababu sina muda mwingi sana, msikize vizuri.
Ma fille souffrait de la varicelle.
Madhara ya pili, vile vitu unavyovitumia vinakuwa tayari vimetolewa sadaka, vimevuviwa roho chafu.
Kwenye miungu, roho chafu, mapepo.
Après le rasage, les plus longs sont
Unashangaa mamama wanavamiwa na majini, mapepo. Na ndio maana watu wengi walikuwa wananiuliza sana, nikienda kwenye huduma wananiuliza sana, kwa nini wanawake wengi wanaanguka mapepo? Na kweli tukifanya huduma wanawake wengi wanaanguka mapepo. Kwa nini? Kwa sababu wana malango mengi ya kuzimu.
au temple.
Kwanza hivyo vitu vinapotolewa sadaka kwenye miungu yao, na maajenda nyingi ambazo zimetolewa ni maajenti wa kuzimu, wamepewa oda kutoka kuzimu kuja kutengeneza hivi vitu bandia ili vivuviwe roho chafu, wanaifanyia ibada waabudu shetani, devil worshipper, devil worshipper, Freemason, wachawi, waganga, wanavivuvia roho, vinapelekwa kwenye kiwanda, vinazalishwa, alafu vinavuviwa roho, vinafanyiwa ibada.
Rien qu'un camion, cheveux. Des usines spécialisées
Finalement à ta chance.
Baada ya kuvuviwa roho, vinatambikiwa kwa shetani, vinakabidhiwa, wanasema kwa lugha nyingine wanavilaani, na ni ukweli.
Relavé encore.
Binti mmoja nilimwombea, alikuwa kuzimu siku 30, alikuja amesukwa.
Certains sont
Alikuja amesukwa amesukwa mabutu mawili, anasema alinisuka Lucifer. Alikaa na Lucifer kitu kimoja. Ukiingia kwenye channel ya Steven Majaliwa utamwona binti alikuwa malkia wa kuzimu miaka 18.
Résultat, le
Nisikize vizuri. Na wakati amekuja utaona pale alikuwa na nywele zimesukasuka, tulizifumua baada ya kuwa amerudi.
millions d'euros.
Tuliomba akarudi, alipelekwa kuzimu mzima mzima. Nisikilize. Akasema alinisuka mabutu yenye kumaanisha pembe za Lucifer zile mbili.
Les œuvres de charité.
Ndio maana unaona ile ishara wakikufanyia hivi ni ishara ya pembe ya Lucifer. Kwa hiyo wakamsuka mabutu ya namna hii, pembe ya Lucifer.
Déchets et l'exportation.
Sasa nisikilize vizuri. Sasa mitindo hii ya kusuka wewe hujui imetoka wapi. 90% mitindo ya kusuka imetoka kuzimu kwa waabudu shetani.
Les croyants un peu moins d'1 euro pour
Shetani ndio amewafundisha watu kutengeneza mitindo mbalimbali ya kusuka, imetoka kuzimu, mavazi hayo, mitindo mavazi na nini. Sasa angalia nywele kama hizo hapo.
c'est revendu ensuite.
Non, ça je ne le savais pas.
Watu walikifa pale India. Watu wakifa India nywele hazitupwi. Hawezi kufa na nywele.
Seuls les ce qui se passe après.
Hawazikwi na nywele kama ulivyoona. Hawazikwi na nywele.
D'un geste business mondial.
Wananyolewa nywele, zinauzwa ni dili. Familia yao wanachukua zile nywele na kuuza. Kwa sababu ndio ni mifumo ya kipato wametengeneza.
Ona kila mtu anaona bako naomba ndoa sadaka, lakini tusome kwanza Biblia kidogo, kisha nikutilie video za uone sasa jinsi banatambikiaka vitu vyenye muko natia kukichwa.
Wewe unachukua nywele za mtu aliyekufa unaweka kwenye kichwa chako. Nimekutana na kesi za wanawake wengi wanasema nilipoweka tu wigi nasikia kichwa kinawasha sana. Nilisikia nywele kichwa kinauma na mtu ameng'ang'ana.
Tutaenda kusoma hapa ku Biblia.
Ndio maana leo tunasema basi Mungu akuguse mahali ulipo. Neema ya Mungu. Kama utasikia maonyo na haya mafundisho ambayo watumishi wa Mungu wanaendelea kufundisha na tunaendelea kuonya, na watumishi wengi Mungu amewafunulia na tunaendelea kuonya. Mimi Mungu alinionya akaniambia, kaliambia kanisa. Sasa ifike wakati, sikiliza, ni wakati wa matengenezo. Nilianza na viongozi nikawa nawaambia jamani, acheni hivi vitu. Nilianza, mke wangu mwenyewe alikuwa anatumia mawigi, ameolewa akawa anatumia mawigi, alikuwa anatumia mawigi. Siku moja nitamleta hapa, atatoa ushuhuda kwenye channel hii, kwenye kipindi cha Darasa la Imani, atatoa ushuhuda. Alikuwa anatumia mawigi na siku namuoa, ukiangalia kwenye picha za ndoa alikuwa na wigi. Siku naenda kufunua hivi, wakati nimemchumbia alikuwa hayuko nayo, lakini siku ile anafunga ndoa akaenda saluni akamwekea mawigi. Nilikasirika sana kidogo nimvue pale, ilikuwa neema tu ya Roho Mtakatifu. Mawigi yameweka kichwani. Tukafunga ndoa, nikamwambia hivi vitu ni hatari sana. Hakunielewa, alikuwa na mfuko wa mawigi ndani. Baadaye akaja siku moja akaugua, akaanza kuugua kichwa, mara kichwa kinamuuma sana, mara macho, mara nini. Siku moja tukaingia kwenye maombi. Wakati tunaomba ndo Roho Mtakatifu ananisemesha, akasema toa hizo wigi zote nje, choma moto. Alipotoa akachoma moto, mpaka leo kichwa na macho nimempeleka hadi hospitali za mkoa, lakini mpaka leo akapona. Na nikamwambia umeona, unajua leo kuna matomaso mpaka waone. Ndio maana tunawafundisha. Ngoja nisome kitabu hiki kitakusaidia. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Petro wa pili, Petro wa kwanza, ile sura ya pili, nisome ule mstari wa 21. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema kwa sababu ndio mlioitiwa. Naomba nisome ule mstari wa 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Msikize vizuri. Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Mimi sikiliza, niko tayari. Kuna watu wamesema kataza mapambo, kataza mawigi, kataza mashedo, kataza mawanja, kataza lipstick tuone. Kuna madhehebu mengi sana mimi nimepita, wanasema wewe unakemea hivi vitu, wananichukia sana nilipokuwa nakemea. Nikiwaambia jamani, acheni mapambo, ni ya kuzimu haya, si tumetoka huko.
Ni vitu vya shetani, ni mali za shetani, vina kodi namba ya kuzimu. Hawataki kuelewa, hawataki. Wanasema wewe sasa fungua kanisa lako tuone, ukemee mapambo uone kama utapata washirika, hasa wamama. Leo wamama, nikasema hivi, bora nibaki peke yangu kanisani ila niende mbinguni. Kweli lazima ihubiriwe. Niko tayari kuivumilia mateso kwa ajili ya Kristo, sawa sawa na andiko hili. Sikiliza, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Leo kanisa linahitaji matengenezo. Ifike wakati kanisa lifanyike matengenezo. Leo madhehebu wanaogopa hata kusema ukweli. Kuna wachungaji wanaojua ukweli kabisa, anajua kabisa hivi vitu ni hatari, lakini kwa sababu dhehebu lake, misingi ya katiba yao inakubaliana na mawigi, mapambo, nywele, hataki kukemea na kuonya. We mchungaji, we askofu, we mtume, we nabii, sikiliza, ni wakati wa matengenezo. Usiogope kutoka katika hilo dhehebu kama halitaki kubadilika. Na we askofu, onyo hili naomba niwape askofu, maaskofu ni waangalizi, na wengi ndio waanzilishi wa haya madhehebu. Madhehebu hayajaanzishwa na Yesu. Yesu hakuja na dini duniani. Yesu hakuja na dhehebu duniani. Yesu alikuja na wokovu na utakatifu, basi na haki. Na ndio maana makanisa ya kwanza ya kuitwa makanisa ya GT, TAG, FPCT, Anglican ilikuwa ni kanisa la Waefeso, kanisa la Philadelphia, kanisa la Pergamo, kanisa la Korinto, kanisa la Kolosai. Kwa nini lilikuwa ni eneo liliitwa kanisa la Kolosai? Kwa sababu ni eneo liliwekwa, alienda kuhubiri Paulo eneo la Wakolosai, ndio maana likaitwa kanisa la Wakolosai. Liliitwa kanisa la Wakorintho kwa sababu Paulo alienda kuhubiri kwa Wakorintho. Hakuita EAGT wala FPCT. Haya madhehebu yametengenezwa na watu. Yote yale yalikuwa ni makanisa ya Kristo. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya pili, tunaona makanisa saba. Yalikuwa makanisa saba: kanisa la Philadelphia, kanisa la Pergamo, kanisa la Waefeso, lilikuwepo kanisa yalikuwepo makanisa saba. Haya makanisa yaliwekwa kwa ajili, yalikuwa ni kwa ajili ya maeneo, sio madhehebu wala sio dini za watu. Ilikuwa dini la Kristo. Leo madini zimekuwa za watu, yaani madhehebu yamekuwa ya watu fulani, kwa sababu ni mwanzilishi, hataki mabadiliko, hataki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Nisikilize, leo mwalimu wetu mkuu ni Roho Mtakatifu. Tunaposikia kweli ya Mungu, uwe tayari wewe askofu, badilisha mifumo. Katiba inaweza ikabaki ile, lakini mifumo ya uendeshaji wa kanisa lazima ibadilike. Tufate Biblia inasema nini, sio mtu anasema nini, sio mchungaji anasema nini, sio askofu anasema nini. Sikiliza, neno la Mungu ndio katiba yetu. Biblia hiyo hapo, hii hapo unaiona, ndio katiba yetu, ndio katiba ya Mkristo hii. Sio askofu, sio mtume, sio nabii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize vizuri kwa makini sana, nisikilize kwa makini sana, itakusaidia. Nina hasira sana, nasikia hasira ndani inawaka sana, kwa sababu madhehebu, mimi nimepita zaidi ya madhehebu 8. Ili nililotoka juzi juzi ni la 9, na lenyewe nimekuta lina mifumo ya hivyo hivyo ya ajabu ajabu. Nilimwomba Mungu mwaka mzima, niko namwomba Mungu, Mungu naomba unipe dhehebu ambalo litasimama kukemea mapambo, kukemea vitu vya ajabu vya namna hii vinavyoendelea makanisani. Mawigi, unakuta mama askofu ana mawigi yananing'inia. Mama askofu anajiita mama askofu, mchungaji. Najua wachungaji wanawake ambao mmejipa uchungaji na ukuhani wanawake ambapo ni kinyume na maandiko. Hakuna kuhani mwanamke kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna kuhani mwanamke. Hilo nalo ni somo lingine, takuja na lilo somo baadaye, utaweza kuelewa. Hakuna kuhani mwanamke. Hata Yesu alipochagua mitume wale 12 hakuchagua mwanamke, lakini manabii, walimu, wainjilisti, mitume kwa maana ya kwenda kufungua huduma mahali mahali, anaweza kaenda mwanamke kwa sababu ya kupeleka injili mahali. Sio mtume kama kufungua huduma akaisimamia, hapana. Sio kuhani. Unahubiria nje watu, unahubiria watu wafunguliwe waokoke, unaweza kuombea watu, lakini eneo la kuhani toka Agano la Kale mpaka Ufunuo hakuna mabadiliko. Kuhani ni mwanaume peke yake. Unaweza ukatuletea kuhani mwanamke anaingia siku zake, yuko madhabahuni, ni mjamzito, yuko madhabahuni. Nani atakayesimama kwenye hilo kama hakuna mchungaji mwingine pale kanisani?
Mtafunga kanisa mpaka mchungaji ajifungue azae siku akae siku 40. Unajua kuna vitu vingine ni maudhi tu ya kawaida kawaida. Mungu aliangalia vigezo vingi sana, ndio maana akachagua makuhani Walawi walikuwa wanaume peke yake. Mpaka leo, tangu kuanzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mchungaji mwanaume, mwanamke hayupo, wala askofu mwanamke hayupo. Kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 inasema hivi, mtu akitaka kazi ya askofu ataka kazi njema, awe ni mume mwenye mke mmoja. Kwa nini asiweke mwanamke pale? Kwa nini asiweke mwanamke? Amesema awe ni mume mwenye mke mmoja. Kwa nini asiwe mwanamke mwenye mume mmoja? Sikiliza, inahitaji mafundisho. Tufate Biblia inasema nini. Sasa leo niko kwenye mapambo, siendi huko na naomba niendelee pale na hichi kitabu. Nisikize vizuri. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakugofya. Sasa naomba niende kitabu kile cha Timotheo, Petro wa kwanza ile 3 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Sikiliza, sio nywele bandia peke yake, kusuka nywele, hata kama ni nywele yako, hata kama ni nywele yako. Naomba comment hapo, wale ambao hawajanielewa utanifuata niweze kukuelewesha vizuri. Hata kama ni nywele yako, Mungu hajawahi kutuma mtu asuke nywele. Hii misuko ni mpango wa kuzimu na ni style iliyotoka kuzimu. Toka Agano la Kale watu hawakuruhusiwa kusuka nywele mpaka Agano Jipya. Ni mfumo wa shetani. Huyu binti alitoka kuzimu, alikuja amesuka nywele. Akasema nilisukwa na Lucifer mwenyewe. Alisuka kwanza hayo mabutu, baadaye akasuka nywele, akasuka kama mgolole, nywele kama tatu hivi. Ni ishara ya joka, yani Lucifer vile vile alivyo joka, maana Lucifer ni joka. Kila kitu unachokifanya lazima ujue kwanza kimetokana na nini. Nisikize vizuri, naomba niongee kwa upole sana ili uweze kunielewa, nisiende haraka. Kila kitu unachokifanya hakikisha umejua kimetokana na nini. Hata ishara hizi tunaona vijana wengi wanafanya ishara hizi, wanafanya ishara hizi. Unakuta mwanamke anakufanyia hivi, unaelewa maana yake? Hii ni 666, 666. Ningekuwa nimekaa vizuri ningekuonesha hii sita. Maana yake kidole cha kwanza kinamaanisha sita, cha pili sita, cha tatu sita. Siku moja shetani akaniambia lazima watu wajue kila ishara inayofanyika. Kuna siku moja Simba, wakati huo kulikuwa kuna mechi imechezwa kati ya Simba na timu fulani, alafu wakafunga goli. Shetani akaniambia, wakati niko namwombea mama mmoja, mapepo anasema mama anasema huyu kijana mtoto huyo mama, wakati namwombea alikuwa Dar es Salaam, akasema huyu kijana wakati Simba imeshinda alishangilia akafanya ishara fulani, na ile ishara walifanya wachezaji pale uwanjani. Akasema hivi, ile ishara ni ya kwetu, kwa sababu alianzisha ile ishara hawamjui alikuwa amelenga nini. Sikiliza, kila kitu nyuma yake kina sababu na kina kusudi. Sio kila alama unayoiona ni alama tu. Alama za pembe tatu utaona kama bikari kama nini, ni alama za kuzimu. Zipo nyingi. G, unaona tu alama ya G, lile ni jicho la Horus. Lazima tuijue mifumo ya shetani. Ndio maana Roho Mtakatifu sasa kitabu kile cha Yohana 14:26 anasema Yesu wakati anaondoka, sitawaacha yatima, bali nitawaachia Roho Mtakatifu. Yeye huyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wangu atawasaidia na kuwakumbusha na kuwaelekeza katika kweli yote. Roho Mtakatifu leo ndo mwalimu wetu mkuu, sio tu andiko, sio tu Biblia, sio tu mchungaji, sio tu askofu. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu mkuu. Tumsikize Roho Mtakatifu, na sio lazima kufunulia wewe peke yako, na sio lazima aseme na wewe tu peke yako. Anaweza akasema kwa kila jambo na mtu mwingine, kwa sababu shetani ana mipango mingi duniani, ametengeneza mikakati mingi. Yule mama nilimkuta amechoma nywele, ameweka dawa, nywele zimeungua, amechoma nywele. Akasema sisi ndio tulimshawishi achome hizi nywele. Nikamuuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umemshawishi? Kwa nini umemshawishi? Akasema tumemshawishi kwa sababu kuchoma nywele ni kinyume na mapenzi ya Mungu, umeharibu uhalisia wa uumbaji wa Mungu. Akasema tumempaka rangi, nilimpeleka saruni. Akasema hizi kucha hizi, hizi rangi hizi, hizi rangi hizi, sisi ndio tumemshawishi apaka. Alipita hawa wanaopaka rangi hawa vijana, tena unakuta wanawake wajinga wajinga. Nitakuja nielezea hapo. Unakuta unaweka miguu yako, unampa mwanaume, unamkabidhi miguu yako, anakusugua miguu, anachora kucha.
Acha ujinga wewe. Hata mme wako unasikiaje? Mwanaume sio mme wako. Hata mme wako hajawahi kushika hiyo miguu yako, hajawahi acha ujinga. Huo ni uzinzi na ni ukahaba. Na hao vijana wengi huwa ni makahaba, wana roho ya uzinzi ndani yao, wana mapepo majini mahaba. Anakushika miguu, anaanza kutekenya, anakupaka paka, ana sabuni, anakuosha, alafu anaanza kuchora rangi, anafanya nini? Wewe mpumbavu, acha ujinga. Sio pumbavu, mimi siwezi kutoka. Upumbavu sio tusi. Biblia imesema wapumbavu husema hakuna Mungu. Sasa unajua mimi nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu huo ni upumbavu, ni kutokuelewa. Ukielewa unapona. Upone leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mwanamke unatega miguu yako, unatega tatua na kuchora matatu mpaka sehemu za siri. Una akili kweli? Yote haya ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inakataza kwenye kitabu cha Walawi, asiwepo mtu mwenye kuchora tatuu, kutoboa mili yake, unatoboa ngozi, unatoboa mwana wa Mungu. Kama umeshatoboa ni neema, omba rehema, tubu, rudi mbele za Bwana. Ilibidi yule mama niende saruni nikamnyoe nywele, nikaziondoa. Akasema hatuwezi tukamwache, si mapepo, kwa sababu ni mali yetu. Sikiliza, wanakuwa na kodi namba, vile vitu vina kodi namba, wanaskani. Unashangaa wanawake wengi wanashambulia na mapepo. Utaomba na kuomba hata kama unanena kwa lugha. Wapo wanawake wengi kuzimu waliokuwa wananena kwa lugha, lakini wameenda kuzimu. Sio kila atakayeniita Bwana Bwana atauona ufalme wa Mungu. Usishangae tena ni mkuhani, sio ni mchungaji, anajichubua. Nilikuwa namwangalia kiboko ya wachawi aliyefukuzwa Tanzania, jinsi anavyoendelea kujichubua, afu na nywele afu unasema ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Una akili wewe? Ni mfuasi wake wewe, una akili kweli? Mambo mengine yanahitaji mpaka Roho Mtakatifu akufunulie. Angalia tu, kujichubua ngozi unaharibu uhalisia wa uumbaji wa Mungu. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa kujipamba kwa kusuka nywele. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani. Utu wema unaanzia ndani. Kuna watu wanasema usafi unaanzia ndani bana, usafi ni rohoni. Mungu anaangalia moyo. Sikiliza, unawezaje kuweka chai kwenye, unawezaje kusafisha kikombe ndani wakati nje kina mavi, alafu kadumbukiza chai mle ndani, ile chai itakuwa safi? Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 19, 11 na 19 anasemaje? Anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiharibu hekalu langu, nami nitamharibu mtu huyo. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu lako wewe. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani ambapo nje ni pachafu. Umevaa kimini, umevaa, unaingia kanisani na vimini. Ha? Umezini na watu wangapi? Sasa kama umezini na watu, Yesu Mafarisayo wakamuuliza Yesu, wakamwambia kwenye Torati imesemwa, Musa alituambia kwamba ukizini utapigwa mawe mpaka kufa. Wewe unasemaje? Akasema yote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini nafsini mwake. Uzinzi leo huko wa aina tatu. Kuna uzinzi wa kiroho wa nafsi. Uzinzi wa kiroho wa nafsi. Unatamani kitu, umeshakusha zini, kwa sababu unapomwangalia kwa namna ya kumtamani ukasema ningelala naye huyu na ningempata huyu ningelala naye, tayari umeshazini pale katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe jiulize, umezini na watu wangapi? Wewe unanitazama hapa, hebu muangalie jirani yako, muulize umezini na watu wangapi? Kwa kuvaa kikahaba, mabega nje, mawazi, maziwa wazi, umezini na watu wangapi? Hayo mapaja yako unakaa kanisani mpaka Biblia ndio imekuwa kifuniko cha kufunika hayo mapaja yako. Biblia ndio unaweka pale mbele kuzuia mapaja. Umezini na watu wangapi hapo kanisani? Alafu mnazini hadi na wachungaji. Hivi unawezaje kunena kwa lugha alafu unafungua macho unaona, unamuona mtu paja lake liko nje, au unaangalia mpaka chupi ya ndani inaonekana? Unawezaje kunena kwa lugha? Hivi ni vikwazo. Hii ni roho ya ukahaba, inaitwa marine spirit. Ni pepo la baharini, jini mahaba. Ndio tunapambana nazo hizi roho. Kila siku wanawake wanaanguka mapepo haya. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia upone. Pona leo. Katubu. Na kama kanisa lako halikemei mapambo, kimbia. Hilo sio kanisa. Hao watu wanawapeleka kuzimu. Utakatifu unaanzia ndani, unatoka na nje. Hatuwezi kuona. Sikiza, Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tutakuonaje nje umevaa kikahaba wakati ndani wewe ni mtakatifu? Hakuna hicho kitu. Kitabu cha Mithali ile sura 7. Nikamuona mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba. Kuna mavazi ya kikahaba hayakutofautishi wewe na kahaba aliyeko baa. Leo kanisa huwezi kutofautisha na baa.
Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Kanisa mnashindwa kutofautisha na baa. Mimi nilisema hata kama mtabaki wawili au nibaki peke yangu, hata kama mke wangu atagoma kubadilika, atagoma kufuata mafundisho ya namna hii, ataendelea kupenda dunia kuliko kumpenda Kristo, atabaki peke yake. Mimi nasonga mbele, nafuata agizo la Mungu alilonituma, kwa sababu kila mtu anabeba mzigo wake. Iponye nafsi yako. Hata Rutu aliponya nafsi yake, mke wake alibadilika kuwa nguzo ya chumvi, hakurudi kugeuka kuiangalia, kumwangalia mke wake amebaki wapi. Yeye alisonga mbele, alisonga mbele. Mama mchungaji wengi wamekuwa kikwazo. Hata kama mchungaji ana maono fulani, amefunuliwa kitu fulani, anataka kusimamia kweli, wao ndio wamekuwa kikwazo. Na nyewe mama mchungaji, nyie mama askofu, nyie mmeangusha makanisa mengi mpaka watu wameshindwa kubadilika. Nilikuwa na mama mchungaji mmoja na kanisani fulani, kanisa fulani nilipita, mama mchungaji anajichubua, amejichubua, anapiga malasta. Wakati nakemea anasema basi hayo malasta nipeni mimi, maana mimi najua moyo, Mungu anaangalia moyo. Nikasema mke wangu, kampe hayo malasta akayatumie. Kama anayataka sasa kampe tuone. Acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Naomba mama mchungaji uje hapa. Mama mchungaji, naomba uje hapa. Naomba mama mchungaji aje dakika moja hapa. Aje mumuone kidogo. Aje mumuone kidogo. Sasa hivi alivyo.
Ngoja nimpe kiti mama.
Mama mchungaji yuko hivi. Njoo, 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 njoo hapa wakuone. Nisikilize. Lamkini unafikiri tunachokizungumza ni uongo. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda mawigi, mapambo. Alikuwa anapenda vitu vya ajabu sana. Lakini leo Mungu amembadilisha. Siku hadi siku Mungu akaendelea kumbadilisha. Naamini hata wewe utabadilika. Mungu akubariki sana. Utabadilika. Neno la Mungu linabadilisha. Tulitii neno la Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Wanatamani watu waweze kukuona. Karibu hapa. Mnamuona mama mchungaji. Hebu niambie, wewe si ulikuwa unapenda sana mawigi na mapambo?
Nilikuwa nayapenda.
Ulikuwa unapenda sana wigi, ilikuwaje? Nini kilitokea? Japo utapata nafasi tuzungumze. Nini kilitokea?
Nilikuwa nikiasuka nasikia kipanda uso hapo nakuta kinabana, kinauma, macho yanatonesha.
Kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Aha.
Alafu
Aha. Ukaugua.
nikaugua macho yakawa hayaoni.
Sawa.
Baadaye nikashikwa, yani macho yakawa hayaoni kabisa, nikiangalia mbele naona kama moshi tu. Baadaye ndo nikaenda hospitalini.
Sawa.
Baada ya maombi ndo nikawa nimefunguliwa.
Baada ya maombi, na nini Mungu alisema?
Alisema kwa sababu ya hivyo vitu
Alisema ile mawigi yote
yale yote tuyachome moto ndo
yachome moto. Baada ya pale ukawa umefunguliwa.
nikawa nimefunguliwa mpaka leo.
Mpaka leo unatumia mawigi, mrasta.
Hamna. Hamna.
Unaweza ukamwambiaje mwanamke mwenzako hapo? Unamuona hapa hana lipstick, hana lip shine, hana wanja, hana shadow, hana heleni, hana chochote. Hebu mwambie pale mtazamaji, anasema yeye kupendeza mpaka upake lipstick, shadow, wanja. Wewe unaweza ukasemaje kwa hilo? Kwa sababu ndio wanawake wa kisasa, anakwambia wewe ni wa kizamani, wewe ni wa kizamani sana, unataka kwenda na dunia. Unaweza ukamwambia nini sasa kwa athari wewe uliyokutana nayo? Karibu, maneno machache.
Kwanza niliyokutana nayo nilikuwa na shauri kwa wanawake wenzangu tuviache tu hivyo vitu, sio vizuri. Kwa sababu Mungu vile alivyokuumba ndo anataka uwe hivyo hivyo, uendane naye hivyo hivyo.
Yes.
Mungu anataka akuone uko katika uhalisia wake alivyokuumba.
Yes.
Kwa sababu hakutoka tumboni na hereni wala cheni wala wanja wala nywele ndefu, kwa hiyo wala lipstick, kwa sababu Mungu vile vile alivyokutoa duniani ndo anataka uwe hivyo hivyo.
Wala cheni, wala wanja, wala wigi, wala lipstick. Anataka uwe hivyo hivyo.
Ndio.
Barikiwe sana.
Amina.
Mungu, tutapata nafasi tutakuja kutoa ushuhuda pia na ushuhuda.
Amen.
Mungu akubariki sana. Sasa umeona, nafikiri umeona.
Je, unajua kusuka rasta ama nywele bandia kunaweza kukusababishia saratani? Mitindo ya nywele ya kusuka kwa kuongezea nywele bandia ni maarufu sana kwa wanawake wa Kiafrika duniani kote. Inapendwa na watu mashuhuri na akina mama, na sasa imekuwa sehemu ya utambulisho wa kitamaduni na mitindo barani Afrika. Lakini je, unajua kuwa mtindo huu unaweza kuwa na madhara kwa afya yako? Mchakato wa kusuka nywele unaweza kuchukua hadi saa 5.
Wasusi hugawanya nywele kuwa sehemu ndogo ndogo, kisha kwa ustadi kuziunganisha na nyongeza za nywele bandia. Hata hivyo, utafiti mpya unaonyesha kuwa nywele bandia zinazotumiwa mara kwa mara na wanawake wengi wa Kiafrika zinaweza kuwa na madhara kwa afya zao. Na shirika la kiraia la Marekani Consumer Reports lilifanya majaribio kwa sampuli kutoka kwa aina 10 maarufu za nywele bandia za kusuka na kugundua kuwa zote zilikuwa na kemikali zinazoweza kusababisha saratani. Baadhi ya sampuli za nywele bandia pia zilikuwa na madini ya risasi. Wakati kemikali hatari zinapoingia mwilini, madhara yake hujilimbikiza na huongezeka baada ya muda. Hii inaweza kuongeza hatari ya magonjwa sugu ikiwemo saratani ikiwa mtindo huu unatumika kwa muda mrefu. Ingawa utafiti unaonyesha hatari hizi, wataalamu wanasema utafiti zaidi unahitajika. Kwa sasa, wanawake wengi wa Kiafrika wanatafuta chapa za nywele zisizo na kemikali hatari wala plastiki, huku wengine wamerudi kwenye nywele zao za asili wakitumia mitindo ya kiasili bila nyongeza hatari. Je, utachagua nywele kwa ajili ya umaridadi au afya yako? Weka maoni yako hapo chini.
Vaa basi wig kidogo. Kila siku una staili moja tu ya nywele, nywele za asili kama hizi. Watu hatupendi nywele kama hizo. Sisi wanawake wa kisasa wanavaa wig, Brazilian hair. Ndio sisi tunapenda, sio mimi tu, hata wanaume wengine. Nywele kama hizi mpaka lini?
Kwa wewe unayetengeneza nywele zako kwa mtindo wa asili, bila shaka umeshawahi kuambiwa maneno kama haya kwamba usitengeneze nywele zako kwa mtindo huo, ama usisuke twende kilioni au tano kichwa kama Waswahili wanavyosema. Na wengine huenda mbali zaidi na kusema uache kufunga kilemba, badala yake uvae wigi kwa sababu tu mtindo wa asili hauonekani vizuri ama haupendezi machoni kwao. Sasa chukua mbinu hizi kukabiliana na mitazamo hiyo. Jibu hivi: hicho mnachokiita kama mitindo isiyovutia ama iliyopitwa na wakati ni utambulisho wa utamaduni wetu kama Waafrika, nguvu yetu, na zaidi ya hayo, hii ndio mitindo inayovutia machoni. Kwa nini jibu kama hilo linasaidia? Kwa sababu inawakumbusha watu umuhimu wa utamaduni na jinsi inavyoweza kuchochea mitazamo ya jamii. Au useme, sihitaji ruhusa ya mtu yoyote kusuka mitindo inayowakilisha utamaduni wangu, iwe rasta kama hivi, twende kilioni au mbinjuo. Hii inawakilisha utamaduni wangu na ninaona fahari. Lakini kama kuna kanuni na taratibu maalumu za shule kuhusu muonekano wa nywele, ni muhimu uzifuate. Lakini kwa nini ni muhimu kusimama kidete? Dr. Caro Matias anasema utamaduni ni muhimu katika kutufanya tujiamini na vitu vinavyotutambulisha. Kwanza unahitaji kufahamu kwamba unao uhuru wa kuchagua namna unavyotaka kutengeneza nywele zako kwa sababu ni chaguo lako. Na pia tunaweza kuonyesha utamaduni na utambulisho wetu kupitia mitindo ya nywele. Vipi, unahisi fahari ukitengeneza nywele zako kwa mtindo wa asili au ukivaa wigi? Tuandikie kwenye maoni.